Mtazamaji wa Docho TV, naitwa Docho JR, the only one on top in town. Of course, leo ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 na moja kati ya tukio ambalo linaendelea mkoani Mbeya ni Nasoma Mbeya kwetu Home Festival, na hapa nipo na DJ mkubwa sana katika mkoa wa Mbeya. Ukizungumzia ma DJs ambao wanafanya vizuri, huwezi kumsahau DVJ Smasho. Baba, inakuaje?
Oh, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Fresh Docho TV.
Harakati inakuaje mzee wangu?
Fresh.
Baba, Mbeya kwetu festival hapa unaionaje kwanza, unaizungumzia vipi?
Bwana, kwa upande wangu bwana nimpongeze sana Zax for Real. Jambo kubwa sana amefanya, jambo kubwa mno. Ni yani sio rahisi mtu yote kufikiria kufanya jambo kama hili, ila nilimpongeza sana kwamba amefanya kitu kikubwa sana ambacho kinaonyesha wasanii wengi wa nyumbani. Ila kikubwa tu watu wampe ushirikiano na kumpa support. Yeah.
Unajua we ni DJ mkubwa sana katika mkoa wa Mbeya. Labda tungependa kujua kwa upande wako unawashauri nini ma DJs ambao of course leo walikuwepo hapa, kwa sababu kulikuwa kuna battle nyingi sana za ma DJ.
Shauri ujue kila DJ anapenda kuonekana. Ndio maana mpaka muda huu mimi sijapanda kwenye kupiga muziki kwa sababu DJ anang'ania apige ngoma yeye. Apige ngoma yeye. Sasa kikubwa kwamba tuwe na ushirikiano kwa sababu ma DJ wengi huwa hatupendani cha kwanza. Ma DJ wengi wa Mbeya hatupendani. Hata kuna wale ambao kuna baadhi wamezidi uwezo, wanaweza kumwambia bwana naomba unielekeze kitu fulani. Akamwambia bwana mimi sina muda nini. Muda nao lakini akamwambia muda mimi sina. Kwa hiyo kikubwa kwamba mabeni wa DJs wengi wa Mbeya tuwe na ushirikiano. Japokuwa Mbeya mashine ni chache sana Mbeya. Kwa hiyo wale ambao wana mashine kidogo wana malengo sana. Kwa inabidi wale ambao hawajui kutumia mashine inawawia ugumu sana kujua kutumia mashine sababu wanakuwa na roho za kukunja. Sisi ambao tuna roho za kukunja kikubwa ni kwamba ukishakuwa DJ wa Mbeya sana, wamekimbia Mbeya, kuwa na mashine yako ni kazi sana. Sababu mishahara ni midogo mno. Kwa hiyo anaweza akaja mtu bwana sasa nielekeze kitu fulani. Sawa, mimi naweza kumuelekeza lakini mashine sina. Umeona? Sasa wale wenye mashine wale mimi bwana naomba nikifanya nimefeli naomba nielekeze kidogo. Wanakunja sana. Yaani ma DJ wa Mbeya wengi hatuna umoja hapo, hatupendani.
Labda tungependa kujua ni kitu gani ambacho unashauri wasanii wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu leo tumeona kuna list nyingi za wasanii ambao wameperform hapa. Wewe ukiwa kama DJs ambaye una nafasi kubwa sana kwa kuweza kuwasogeza wasanii kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, je, unawashauri nini wasanii wa mkoa wa Mbeya?
Wasanii wa mkoa wa Mbeya, cha kwanza kabisa kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba wasanii wa Mbeya hawapendani, wasanii wa Mbeya hawana umoja. Nataka kumpongeza nani ndugu yangu, rafiki yangu Soja, napenda kwenda Soja, Zax for Real, kwa kitu alichokifanya hiki, kufikiria na kubuni kwamba bwana nataka nifanye kitu fulani Mbeya Kwetu Festival. Hichi kitu kinafanya wasanii wengi wakutane kwa pamoja na wawe na umoja na waweze yani kila mtu aweze kujua uwezo wa mwenzie ili aweze kuongeza hasira na kuwa msanii yani kamili ambaye amekamilika na ambaye anajua bwana nikipanda labda kitokea labda tukio kama la Mbeya Kwetu Festival season 2. Season 1 hapa nilifeli sehemu fulani. Season 2 nitafanya nini? Yani nilifeli hapa, ngoja season 2 nifanye vizuri niweze kuwa vizuri zaidi ya hapa mtu fulani alifanya vizuri, mtu fulani hapa siku season 1. Kwa sisi ma DJ kingine, kwa sisi ma DJ wawe karibu na sisi ma DJ, kwa sababu sisi hapa ndio ambao tunapiga nyimbo nyingi yani za wasanii, klabu, kwenye mabaa. Kingine yani wakishakuwa karibu na sisi ma DJ, mimi kwa upande wangu mimi huwa napenda kupiga nyimbo za wasanii nyumbani kwenye nyimbo za wasanii wakubwa. Yaani ukishaniletea nyimbo yangu, mimi naomba nyimbo yangu yani ni support kwenye, yani nipige nyimbo yangu hii hapa. Nachanganya kwenye nyimbo zile za wasanii wakubwa. Hiyo naangalia nyimbo yenyewe ikoje. Ina vibe kweli, ni kali. Kama ni kali, naunga humo unapiga tu ni fresh yani. Najua wasanii wengi wanajua, wanaletea nyimbo na wanapiga na rekodi clip fulani na watumia yani hivyo.
Yes bana, nimezoea katika matamasha mengi au huwa unakuja na pisi kali. Tungependa kujua kwa upande wako, je, kwako ni nani mzee wangu? Ni nani huyu pisi kali?
Ni best friend tu.
Best friend? Mzee, umeingia naye red carpet mzee wangu.
Ah, ni best friend tu.
Kuna kitu kimejificha mzee, unaogopa kuongea mbele ya kamera?
Ah, unajua siku zote DJ ni kipenzi cha watu. Na DJ ni kipenzi cha warembo nini, unajua? Unaelewa nadhani. Kwa hiyo usije kama DJ amekaa na mademu nini anapiga nao story, hamna, inakuwa ni marafiki. Inawezekana akawa yupo mtu wake, lakini wengi, yani asilimia kubwa inakuwa ni marafiki.
Shemeji, mambo?
Poa.
Unajua kuta nani?
Naitwa Ana.
The real.
Be.
Tungependa kujua unazungumzaje usiku wa Mbeya Kwetu Festival?
Mi kweli nimefurahi. Iko vizuri, nimependa yani.
Na una neno gani la kumwambia Zax for real?
Aendelee hivyo hivyo, yuko vizuri.
Yeah. Yes, bana Smasho kwako, tungependa kumalizia neno la mwisho kwa watazamaji wa Docho TV.
Bwana, tuendelee kuangalia Docho TV online kwa update zote. Bwana, sisi tuko vizuri, tumejipanga pia, tuko poa kabisa. Ma DJs pia wote wa Mbeya tuwe na umoja, kitu cha kwanza. Alafu kingine bwana, big up sana kwa Zax for Real CEO. Bwana, kwa hii jambo alilofanya ni kubwa sana. Mbeya Kwetu Festival tunaenda na wanaoenda.
Yes, bana, tulikuwa na Smasho, mmoja kati ya ma DJs ambao wanafanya vizuri mkoa wa Mbeya. Naitwa Docho JR, so on the one on top in town. Na hii ni Docho TV. Oi, TV ni moja wewe.